Baba uinuliwe, Baba upewe sifa. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Unastahili Bwana, unastahili utukufu Bwana, unastahili heshima Bwana, unastahili Mfalme. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Amen, amen. Simama juu tuombe ombi moja, kisha baadaye tuweze kuendelea katika jina la Yesu. Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 3:7 is talking about a time for everything. There is a time for everything and a season for every activity under heaven, a time to be born. Kuna msimu na kuna wakati wa kila jambo chini ya jua ama hapa duniani. Ombi ambalo nataka tuombe nalo hapa, ufunuo Mungu alinipa, kuna roho ya kupigana na wewe kuhakikisha usifanye mambo kwa wakati wake. Juzi tulijifunza kuhusu the yoke of delay na tuliweza kuchunguza jambo hili na tukaona ya kwamba ni tunapaswa kufanya vitu kwa wakati wake. Lakini siku ya jana Mungu alinipa ufunuo kuelewa ya kwamba zipo roho za kupigana na wewe kuhakikisha haufanyi mambo kwa huo wakati, na si nzuri. Utapanga nitafanya kitu fulani siku fulani, ukaa ukijua ukisha sema hivyo, kuna roho ambazo zitakuja kuhakikisha hautaifanya siku hiyo. Hizi roho haziko kukupiga usifanye, nataka unielewe, haziko kukupiga usifanye, ziko kuhakikisha utaifanya siku hiyo. Amen. Ziko pale kuhakikisha hautaifanya siku hiyo. Sasa utajipata katika mambo yako mengi, hausimami na ule wakati ambao umepanga kufanya jambo, so kunakuwa na hiyo kuchelewa. Nataka tu kwa dakika moja tutangaze kinyume na hii spirit. Ni vigumu kutambua hii spirit, maana haikuji kukuzuilia kufanya, lakini itahakikisha utaifanya kwa wakati huo. Nakumbuka ya kwamba Biblia imesema kila kitu kiko na wakati wake wa kufanya. Kuna mambo unapaswa kufanya leo, haupaswi kuyafanya kesho, kwa sababu kesho iko na mambo yake. Na ndio hii unapata ya kwamba mwaka unaisha, unakuwa umepile mambo mengi imefikiana ambayo ulikuwa upaswa kufanya, sasa uyafanya. Maana ulipaswa kufanya haukufanya, ukapostpone, ukafikia ulipo postpone, siku ile ilifika, kulikuwa na kitu unapaswa kufanya siku hiyo. So unapata ya kwamba umepile mambo mengi ambayo haujayafanya, sasa yamesongamana, yamekuwa karibu, yamekuwa mabadiliko, yamekuwa mzigo na shida kwako. Unaanza kusema, unaanza kupitia hali ngumu, ni kwa sababu ya kuhairisha. Na hii spirit ambayo inahakikisha usifanye vitu kwa wakati wake, pia huwa inajitokezea kwa njia ya kuhairisha vitu. So kama umezoea pia kuhairisha vitu, huo sio mpango mzuri, hiyo ni mbaya, kwa sababu nilisema kila season ambao Mungu amekusudia ufanye jambo fulani, jambo la kwanza, kuna kuwaga na grace ya kufanya hiyo kitu kwa hiyo wakati, kuna kuwaga na anointing, kuna kuwaga Mungu anakupaka na upako wa kufanya hiyo kitu wakati huo. Namba 3, Mungu anakuaga amekuempower, so unakuaga na uwezo wa kufanya hiyo kitu wakati huo. Bwana asifiwe. Nambari ya tatu, kuna kuaga na milango ya kuhakikisha kunakuwa kama ni milango ya usaidizi, kama ni milango ya nini, kuhakikisha hiyo kitu inatendeka. Na nambari ya mwisho, kwa sababu ya hizo vitu nimetaja, huwa haustruggle kufanya vitu kwa season yako.
Huwa haustruggle kufanya vitu kwa season yako. Bwana asifiwe sana. Nje ya season yako, there is no grace, there is no anointing, there is no power, there is nothing. So nje ya season yako, effort yako inahitajika sana. Aha. Nje kufanya vitu nje ya wakati wako inakugharimu nini? Nguvu sana, itakugharimu vitu. Sasa utapata ya kwamba kitu ya kufanya na wiki unaweza ifanya hata na miezi 6, kwa sababu tofautisha nguvu ya neema na nguvu yako. Speed sio the same. Halo, halo, Bwana asifiwe. Je, unajua wana wa Israeli walitoka Misri nje ya season yao? Hawakutoka kwa ile season ambao Mungu aliwawekea. Another thing it means, ukishatambua ya kwamba this is my season, fight for your season. Vitu zenye unapaswa kufanya kwa hiyo season, fight kuzifanya. Pigana kufanya mambo kwa season yako. Kwa nini? Mungu alimwambia Abraham aje, Genesis chapter 15, kizazi chako kitachukuliwa Misri miaka ngapi? 400. Hiyo ndio miaka 400. Haleluya. Bwana asifiwe. So miaka 400 ilifika, hiyo miaka 400 ilipofika ndio ilikuwa season yao ya kutoka. Na ndio unaona kulikuwa na mambo mengi Mungu alirelease. Lakini sasa kuna miaka 30 iliongezeka juu. Unajua kwa sababu ya miaka 30 kuongezeka juu, mahali ya kwenda safari it should be, I don't know whether it's 14 days or 11 days. They took 40 years. I'm saying this, nje ya season yako, mahali pa kwenda na siku 11 utaenda na miaka mingi sana. Vitu ya kufanya kwa haraka, utapata ya kwamba kunakuwa na ugumu wa kuifanya, maana hauna ule uwezo wa kiungu wa kuifanya. Sasa inagharimu your effort. That's why kuna vitu vingi Mungu alisema kuhusu utafanya, utafanya, haukuifanya kwa wakati wake. Wakati umeanza kuifanya unakuwa na ugumu mwingi mpaka unashindwa, Mungu, mbona sina backup yako? Ni kwa sababu haukuelewa the timing, the season and the time. Mungu akusaidie uelewe wakati wa kufanya hiyo kitu, uifanye siku hiyo, malizane nayo. Na mara nyingi huwa una sense na huwa unajua season yako, lakini wewe huwa hauinterpret kuwa ni season yangu. Mara nyingi huwa nasema na ninahisi sana kufanya kitu fulani, nahisi, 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 nahisi. Unahisi unakuwa na uwepesi wa kufanya kitu. Kila mara unapojipata kwamba kuna uwepesi wa kufanya kitu fulani, uko kwa season yako, ifanye siku hiyo, ifanye hizo siku. Unaweza jipata miezi kadhaa bado kunakuwa na msukumo wa kufanya kitu fulani, kunakuwa na msukumo wa kufanya kitu fulani. Ni kwa sababu upako unachemka, anointing, power, grace iko. Fanya saa hii, fanya saa hii. Bwana asifiwe. Fanya saa hii. Usipofanya saa hii utafanya, lakini itakugharimu. Itafanya nini? Itakugharimu. Bwana asifiwe. So elewa kufanya kitu chini ya neema na elewa kufanya kitu chini ya uwezo wako. Amen. Hizo mbio mbili haziwezi enda pamoja. Hebu tuombe ili ombi alafu tuweze kuendelea. Sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu nasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu. Imeandikwa ya kwamba chini ya jua kuna majira, kuna msimu wa kila jambo, na pia kuna wakati wa kila jambo kutendeka. Kuna wakati wa kuzaliwa katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninainuka kinyume na kila nguvu, kila roho Ya kuachiliwa kupigana na mimi nisifanye vitu kwa wakati unaostahili, nisifanye vitu kwa msimu wangu. Katika ulimwengu wa kiroho, kila roho zimeachiliwa kuhakikisha vile ninasema sitafanya, sitafanya siku hiyo, sitaenda wakati huo. Kwa jina la Yesu nimekutambua wewe roho chafu, kwa jina la Yesu na kuangusha, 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 na ninatangaza nitafanya mambo kwa ule wakati ambao umepangwa katika jina la Yesu. Sema amen. Naweza ukaketi chini. Tunakimbia katika kitabu cha Waefeso 4. Tunaongea kuhusu building on a strong foundation, kujenga katika msingi ulio imara, na kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeona, lakini kuanzia leo na kuendelea, nataka tuingilie sehemu ya faida nyingine ya msingi imara, ni kutusaidia tusiyumbishwe yumbishwe, tusirukishwe rukishwe, tusipelekwe pelekwe na upepo wa elimu ya uongo, ya ujanja, ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saa zingine uelewe ya kwamba prayers haiwezi ikafight knowledge. Prayers haiwezi ikafight nini? Elimu haiwezi. Bwana asifiwe. Siwezi kupigana na elimu kwa njia ya kuomba. Napigana na elimu mbaya kwa njia ya kuelimika, ambayo inaitwa njia ya kujua. Halo, mtu ambaye ametoka katika imani tofauti, njia rahisi ya kumsaidia sio kumwombea. Na kama tutamwombea, tutaomba kwa kiwango cha kuondoa roho zenye ziliwekwa ndani yake. Lakini mafundisho na elimu yenye alipata, tutamwambia kaa chini, tutoe elimu mbaya ndani yake. Na tunatoa elimu mbaya namna gani? Kwa kuweka elimu iliyo sahihi. Hivyo ndivyo tunatoa elimu mbaya. Actually, unapaswa uelewe ya kwamba nguvu ya kupiga elimu ni kwamba kila mara unapopokea elimu ya ukweli, ujue imegonga elimu ya uongo imetoka. So jinsi ya kuondoa elimu ya uongo, tunatumia elimu ya ukweli kuondoa elimu ya uongo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo jinsi ya kuweza kuondoa elimu ambayo mtu amepata kwa miaka mingi, amekaa chini ya hii elimu, ni kumfunza ukweli peke yake. Hiyo ndio tutamfunza ukweli. So hatutapigana na ile elimu yake, tutampatia ukweli. Tukimpatia ukweli, hiyo yenyewe ikiingia inaondoa, inafukuza elimu ya uongo. Na njia moja ya kuweza, sikiliza, ya kusaidia kinga, wacha niite kuwa kinga, kinga ya maisha yako juu ya elimu ya uongo ni msingi imara. Kukuwa na msingi imara, hiyo peke yake ni fence ya maisha yako, ya wokovu wako, ni ngao ya wokovu wako. Elimu ya uongo ikija haitakuyumbisha. Elimu ya uongo ikija, kwa sababu unapaswa kuelewa kuna elimu ya uongo na kuna elimu hii inayoletwa kwa njia ya ujanja, na kuna elimu pia ya wanadamu ambao wanajiongezea. Kwa hiyo njia moja ya kuweza kuovercome elimu ya uongo ni kukuwa na msingi imara ambao ni Kristo Yesu. Hiyo peke yake inakuwezesha kusimama katikati ya mawimbi ya elimu ya uongo. Unabaki umesimama. Sitatumia maombi kusimama Mawimbi ya elimu ya uongo, sitatumia maombi, sitatumia kufunga kukuwa imara wakati mawimbi na mchafuko wa elimu ya uongo ndio iliyoko. Hapana, bali nitatumia elimu. Elimu ya kweli ndiye msingi wangu wa kunithibitisha wakati ulimwengu umejawa na elimu ya uongo. Kitakachonisimamisha ni elimu ya ukweli. Elimu ya ukweli ni Kristo Yesu, na elimu ya ukweli ni Kristo Yesu ambao ndiye msingi. Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yeye ndiye kweli. Yesu akasema, mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Na tulisema ya kwamba huu msingi ambao ni kweli unajengwa na matirio ambayo ni elimu ya ukweli, ndiyo matirio iliyo bora ya kukupatia msingi imara ambao ni Kristo Yesu. Kumbuka bado Kristo anaendelea kujengeka ndani mwetu. Kumbuka niko na Kristo na kumbuka Kristo anaendelea kujengeka. Halo, Bwana asifiwe. Kristo niko na yeye, na kumbuka bado anaendelea kufanya nini? Bado anaendelea kujengwa ndani yangu na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuweze kuanzia kwa umbali kiasi, maybe pengine wiki hii na wiki ijayo utakuwa nikidili na mambo na elimu. Na nimesema tunapodili na elimu kuna vitu tunaangalia. Nambari ya kwanza, tuko na elimu ya uongo ambao Paulo anaita another gospel. Sasa unajua wewe unabebagwa na nini? The word gospel. Na the Bible inaongea kuhusu another gospel. Tuko na injili nyingine. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tukue waangalifu na injili nyingine. Sikiliza, haitwi mbaya, lakini bado inaitanishwa tu na jina ya injili, injili nyingine. Na kile ambacho kimeangusha wapendwa ni injili nyingine ndio imewaangusha. Nitakufunza sasa kuhusu hii injili nyingine. Ukikaa chini utafute ubaya, hautaiona, kwa sababu unatumia injili kamili kupima injili nyingine. Wacha nikwambie, when it comes to knowledge, tunatumia knowledge kupima knowledge. Hautatumia maombi kupima kama hii elimu ni ya ukweli. Hapana. Utatumia ukweli ambao unaujua, ndio utakao kusaidia kujua hii ni uongo. Sikiliza, lazima uwe na ukweli ndio iwe rahisi kwa wewe kujua hii ni uongo. Amen, amen. Nasema ukiwa na ukweli utajua uongo. Usipokuwa na ukweli hata utajua kama tunakudanganya. Sijui kama hivyo ni ukweli, sijui kama hivyo ni sawa. Usipokuwa na nini? Na ukweli wa jambo fulani, na kuambia, hautajua kama ni kukudanganya tunakudanganya. Lakini ukiwa na ukweli inakusaidia, inamaanisha kwamba utajua uongo. Mtu akija kuongea, wewe unaongea uongo. Kwa nini? Kwa sababu unajua ukweli. Asikia kurudia hapo tena. Ukweli ulio nayo ndio itakusaidia kujua uongo. Sio maombi itakusaidia kujua uongo, lakini maombi inaweza ikakusaidia kujua the spirit behind hiyo knowledge. Aha. Maombi inaweza ikakusaidia kujua spirit ambayo iko nyuma ya hii elimu. Maombi itakusaidia kujua spirit. Kwa hivyo utaweza kudetect spirit mbaya, utahisi spirit mbaya. Maana unaweza kaa chini ukapata, because you don't have the truth, but wewe ni muombaji, utapata ya kwamba vile anaongea ni sawa, lakini spirit yangu kuna kitu inakatana nayo. Sijui Kama unanielewa? Umewahi sikiliza mhubiri ukaona maongeo yake yote na mahubiri yote unaona hiyo iko sawa, lakini ukapata ndani kuna kitu bado unakatana nayo. Hiyo inakwambia upande ya knowledge hayuko sawa. Upande ya knowledge hayuko sawa. Lakini kwa sababu wewe unaomba na kwa sababu uko na roho, inakuwa rahisi kuweza kudetect any spirit. Maana tunatumia spirit kupima spirit. Tunatumia knowledge kupima knowledge. Opposite ya ukweli ni uongo. Kwa hivyo njia ya kujua uongo ni kujua ukweli. Haleluya. Njia chochote ambacho unaona unadanganya, tafuta ukweli. Wacha kutafuta kwa nini mnadanganya, mimi naona mnadanganya. Tafuta ukweli. Ukishajua ukweli pa, nataka nikwambie utadiscover uongo, utajua hii ni uongo yote. Lakini kama hautawahi jua ukweli, hiyo inakwambia hautawahi jua. That's why kuna watu wamemezwa na elimu za uongo na wanafurahia na wanashangilia na anasema hakuna mtu atanitoa hapa, hauwezi kunitoa hapa, hii ndio ukweli kamili, ndio sawa. Huyu anakuambia hana ukweli hata kidogo. Lakini let me tell you, unaona kwa hizi cult, Bwana asifiwe, na kwa hii cult kubwa ambayo imekuwa Kenya sana, tunaijua hii cult, Bwana asifiwe sana. Ni nini inasaidia watu kutoka huko? Discovering the truth. Mara moja anatoka peke yake. Discovering, na ndio maana unaona kwa hiyo cult, because hiyo ni cult, number one, lazima waweke protection, lazima waweke fence na waweke gate kali sana. Number one, msisikilize redio ingine. Hiyo ni nini? Hiyo inamaanisha nini? Msisikilize redio. Ni kwa nini? Unaweza sikiliza upatane na nini? Na ukweli. Na siku ile utajua ukweli, utadiscover hii tunafanya hapa ni uongo. That's why wanaambiwa usisikilize redio ingine. Tune redio yao peke yake. Number 2, usisikilize mhubiri mwingine. Sikiliza huyu peke yake. Hiyo tayari nakwambia hiyo ni cult. Si lazima. Unajua tunatumia knowledge kujua hii ni ya uongo. Si lazima niende, wacha tuende tuombe tujue kama ni kweli. Hapana, si kila kitu tunaenda kuiombea. Kenye tunaenda ombea ni line za spirits. Lakini ndani ya knowledge tunatumia knowledge tulio nayo kupima hii knowledge ni ya uongo. Na number 1 tunaona kwa nini mmeambiwa msisikilize redio nyingine. Number 2, usisikilize mhubiri mwingine. Hiyo tena inatuambia hii ni cult, hii ni mbaya. Kwa sababu tukiinterpret tunajua hiyo inamaanisha nini. Unataka kenye umewapea peke yake wajue hiyo ndio ukweli. Kwa sababu unajua wakisikiliza mtu mwingine watakutana na ukweli, na ukweli itamfungua macho na itamfungua masikio. Ataanza kuona hapana, ile yenye watu tunapewa ni uongo. Sasa kile kinasababisha hao watu kutoka huko ni ngumu, na hata upingane na yeye atakugonga akipigania pale, ni kwa sababu anajua uongo peke yake, na amefunuliwa ya kwamba uongo ndio ukweli, na hakuna siku utatumia uongo kujua uongo. Sasa ndio maana wamewekewa, wamefungwa kabisa, msisikilize mtu mwingine. Hiyo ni kuhakikisha msijue nini ukweli. Lakini kenye kinawasaidia ni nini? Unawasikia siku hizi vile wanajitokezea kwa mitandao wakitoa ushuhuda, wanasema kulifika mahali nikagundua nini ukweli. Kila mara ukigundua ukweli umefunguka macho, utaona uongo. So kujua ukweli ni kufunguka, kutokujua ukweli ni vigumu ujue huyu ni nani, ni nini, uwezi. So kujua ukweli ni kufanya nini? Pap, macho yako imefunguka. So utadiscover haya, hapana, na hapa niko si sawa, utatoka mwenyewe. Na that's why mtu wa kujua ukweli akitoka kwa cult huwezi mrudisha. Hawezi mrudisha. Sema amen. Sema amen. Kipofu akiombewa, akiona, anahitaji ile fimbo ya kutembea naye? Anahitaji umshike umpeleke tena? Ukishajua ukweli kuna vitu mingi utaachana nazo. Kuna vitu utaachana nazo. Kuna vitu bado zinakupeleka, ndio zinakusaidia, maana hujajua ukweli. Siku ile utafunguka macho, hautahitaji hiyo fimbo, hautahitaji mtu wa kukuongoza, kwa sababu sasa unaona njia mwenyewe.
Bwana asifiwe. Haleluya. So number one ni uongo. Bwana asifiwe sana. Number two, hii uongo inaletwa aje? Hii elimu ya uongo, elimu nyingine si elimu ya uongo. Hii elimu nyingine inaletwa aje kwa watu? Inaletwa kwa hila. Wewe unafikiria wahubiri wamebeba watu wengi na unaona tu kabisa sio kweli. Unafikiria tu ni kutokezea direct. Wamechanganya na nini? Wanatumia gari inaitwa nini kuweza kutransport. Hiyo injili nyingine inabebwa na gari inaitwa hila ama ujanja. Ndio inatumika kubeba. That's why ni ngumu kuidiscover. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa imeletwa kwa njia ya nini? Ni ujanja inayotumika kufanya nini? Kuiachilia kwako. Sasa inakuwa ngumu kama wewe unasikiliza tu vile anasema, lakini huoni mbinu inayotumika kukufikishia wewe. Na pia tuko na elimu ya wanadamu. Wapendwa, hizi vitu ni tough because wanafungua Biblia na wanasoma nini? Biblia. Na that's why ndio unaona kila mtu anajua si amesoma Biblia na si anasoma Biblia, lakini wanafanyiwa uongo mtupu. Wewe unafikiria Legio Maria wanasoma nini? Unafikiria Legio Maria wanasoma nini? Wako na kitabu imeandikwa Legio Maria? Wako na Biblia kama hii. Unajua wanasoma hii Biblia? Hii tu yenye mimi nasoma hapa ndio wao wanasoma pale. Lakini enda uangalie products zao na products zangu. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Angalia matokeo. Na ubiri tu hii Biblia yenye wanafanya nini? Wanahubiri. Lakini angalia matokeo ya Kenya ninazaa inatokezea nini? Na wewe angalia Kenya yao inatokezea. Sasa matokeo ndio itakwambia yenyewe ni tofauti. Sote tumesoma Biblia moja, lakini tumetoa vitu tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukienda Catholic, ingawaje wameongeza vitabu vitano, lakini wanatumia gani? Wanatumia hii. Angalia nini? Matokeo. Kwa hivyo njia nyingine ya kuingia kwa makanisa ni uangalie matokeo. Angalia matokeo. Angalia washirika wa hiyo kanisa. Wasikilize kwa siri. Uone product ya hiyo kanisa inakaaje, ndio itakuambia injili hapo ni sawa. Sijui kama nimepeana njia nzuri. Sijui kama nimepeana njia nzuri. Njia ya kujua ile kanisa ni sawa. Tuangalie vile pastor amevaa. Kwani mchawi hawezi vaa vile nimevaa? Kwani mganga hawezi vaa hivi? Kuvaa hivi inagharimu maombi. Kuvaa hivi inagharimu kuokoka. Kuvaa hivi ni nini? Kuvaa hivi ni nini? Pesa. Kujenga hii kitu ni nini? Kujenga hivi ni nini? Pesa. So hizo vitu tuachane nayo. Maana tuna judge makanisa na hii. Wako na neema. Hii ni pesa. Hii ni pesa imefanya hivi. Ukiwa na pesa inafanya hivi. Kama ni neema ingekuwa inafanya, mimi singefanya vile ninafanya hivi. Ningefanya zaidi ya hii. Maana neema ni bure. Ai wewe ningeweka kitu kingine hapa. Lakini hii ni pesa. Sasa ukiangalia simu sema, vile amejenga, Mungu wako naye. Tuachane na hiyo, hiyo ni pesa. Elewa wakati mtu wako na pesa ni nini anaweza akafanya. Tuangalie vile wanaimba. Wewe unafikiria kwa baa hawezi piga muziki mzuri na waimbe? Hawezi imba praise and worship? Ni vile Kericho hakuna, lakini Nairobi zipo. Kwa vilabu si wanacheza. Na watakuchezea kushinda hata vile sisi tunacheza. Kwa sababu kucheza gitaa na drums itahitaji roho. Hiyo si mambo ya kiroho na si mambo ya Wakristo. Hiyo ni vitu tuna uchezaji na mtu yote anaweza cheza wimbo mzuri. Tuangalie nini? Matokeo. Ama tuangalie nini? Mazao. Hiyo kanisa inazaa nini? Haleluya. Hakuwezi kuwa pastor kwa hii kanisa ni monkey alafu anazaa mbwa. Haiwezekani. Haiwezekani. Ukitaka kujua mimi ni nini, angalia wale nimezaa. Maybe unaweza chukua muda mwingi kunitafutia unijue. Hiyo itakuchukua muda. Njia rahisi ya kujua Pastor Simiyu, kimbia kwa washirika wangu. Enda kwa washirika wangu. Angalia wahubiri wangu vile wanahubiri. Hiyo ndio nimezaa.
Siwezi kuwa monkey nizae mbwa, nitazaa monkey. Nitazaa monkey. Ukitaka kujua vile Pastor Simiyu anaombaga, tafuta washirika wangu uone vile wanaomba. Yo, kwa maombi Simiyu anazaa hivi. Simple. Hivi ndio Simiyu anaomba. Kwa kuvaa Simiyu anavaa hivi. Usiniangalie ukasema ninavaa vizuri, angalia watu wangu. Watakuambia ninazaa nini? Ninazaa nini? Ah, sijui kama mtu amechukua hiyo. Tusome kitabu cha Waefeso 4, tutaichunguza polepole hapa. Nataka nikusaidie upande ya elimu tena sana. Nataka nikusaidie upande ya elimu tena sana. Niko na kijana mmoja aliwahi toka kwa hii kanisa, akaenda kanisa nyingine. Sasa ile kanisa alienda, mimi sijui kwa nini nakuwa na wengi na watu wengine hata wachungaji wananichukiaga bure tu, na mimi sikosanaga na tumewahi kosana na wewe. Tumewahi kosana na wewe kweli? Na ukiniangalia unaona kama sasa tutakosana. Kuna kanisa alienda pale Nyagacho. Kila akipewa ubiri huyo pastor alikuwa anakasirika. Kila akipewa ubiri huyo pastor alikuwa anakasirika. Anamuita kanambia, usilete vitu ya Simiyu hapa. Kwani lazima uhubiri kama Simiyu? Lazima ufanye kama Simiyu. Hata yeye kumbe alikuwa hajui. Hapo ndiye akagundua, oh, kumbe anafanya kama Simiyu. Ilibidi afukuzwe hiyo kanisa, alitoka hapa. Hapa huwezi endelea kufanya vitu ya Simiyu. So akifanya vitu kwa kanisa watu wanaona nani? Simiyu. Ukitaka kuniona enda uangalie product zangu, utajua mimi ni nani. That's why njia rahisi ya kukujua, nitatafuta wale marafiki zako who are very close to you. Acha kukaa chini kuanza kutafuta tafuta mtu. Ni ngumu kujua mtu. Enda uangalie vitu zenye amezaa. Sijui kama nakupatia hekima, hii ni maneno ya hekima. Ni ngumu kukaa chini unitafutilie unijue, unahitaji kukaa na mimi sana. Lakini njia rahisi pa ya kunijua within a day or within a week, nitafuta marafiki ambao wako very close to me. Huyo ndio mimi. Unajua hivyo? Kama friends who are very close to me wana smoke, hiyo kwambia wana smoke. If you discover my close friends ni wauaji, ujue mimi ni muuaji. Kwa sababu siwezi kukaa na watu ambao wako kama mimi. Nitakaa na watu ambao tunapelekana na wao, watu ambao wanapelekana na pattern zao. So wale watu wako karibu na wewe, hiyo pattern yao inaingiana na wewe. So njia rahisi ya kukujua ni kuangalia hao vile wanakaa, utakujua mara moja. Bwana asifiwe. Turudi tena, tutasoma hii Efeso sijui mara ngapi. Ephesians chapter 4 verses number 11. It was he who gave some to be. Ni yeye aliyetoa ama aliyepeana wengine kukuwa mitume, wengine kukuwa nini? Mitume. Bwana asifiwe. So njia ya kwanza ni vizuri kujua ni nani alikupatia hii kazi unafanya, kwa sababu ilipeanwa. Kristo ndiye anayepeana. Kristo ndiye anayefanya nini? Maandiko yanasema he gave some to be what? Apostles, not apostle. Unaweza inukaje na ukatuambia we only have one prophet? Huyu peke yake ndio prophet, hakuna wengine. Hiyo umeipata wapi? Mimi ndio apostle peke yake ya Mungu. Ulipata wapi? Hizi si nyakati za Old Testament. Moses alikuwa Moses peke yake, hakukuwa mwingine. Unapaswa uelewe Old Testament Mungu alikuwa anatumia mtu gani? So ni Moses. Wakati Moses alikuwa anaongoza, unafaa ujue ni Moses alikuwa na shine peke yake. Hakukuwa na mwingine alikuwa na grace ambao Moses alikuwa nayo. Unafaa uelewe wakati wa Abraham, hakuna mtu alikuwa na grace yenye Abraham alikuwa na, ilikuwa ni Abraham peke yake alikuwa na ngara peke yake. Sijui kama unanielewa vile nasema. Unafaa uelewe wakati wa Joseph hakuna mtu alikuwa na hiyo grace, ni Joseph peke yake. Maana Old Testament unapata ya kwamba Mungu alikuwa anainua mtu mmoja kukua na kusimamia Israeli. Alikuwa anainua tu mmoja. Mmoja tu. Ni nani atapigania wana wa Israeli au Wafilisti?
Anaenda anatafuta nani? Samson. So kwa hiyo nyakati ni Samson alikuwa anang'ara peke yake. So mahali Samson alikuwako ni Samson peke yake, hakuna mwingine alikuwa na kenye Samson ako naye. Lakini wakati tulikuja kwa New Testament, haleluya, haleluya, maandiko inasema ni yeye aliyetoa wengine, sio mwingine, wengine. Kwa hivyo njia ya kwanza ya kujua huyo pastor pia ni fake ni wakati anasema ya kwamba ni mimi pekee. Nakumbuka Elijah alikuwa anaanguka spirit kwa sababu ameua manabii wa Baal wengi, kwa sababu ameita moto ikashuka, akajua hakuna mtu amewahi ita moto akashuka. Kama umekuwa na a unique miracle, that unique miracle haikufanyi kukuwa a unique man. No. Naweza nikaperform some special miracles, but I don't become a special apostle. Naweza nikafanya vitu ambao Kericho hakuna pastor anafanya. It is possible. Mungu anitumia kwa hiyo njia. Lakini gift ya uapostle wako wengi sana Kericho. So usijipime ukaona kenye unafanya wengi hawafanyi, ukaona basi inamaanisha mimi ni tofauti. Hiyo ndio upumbavu. Enda usome waraka wa kwanza wa 1 Corinthians chapter 12. Biblia inasema ya kwamba alitupea uwezo mbalimbali. Uwezo ni capacity ya kufanya vitu. Yangu mnaweza zunguka Kericho hii, hakuna mtu utasikia akifanya vile nafanya. That's why ukikaa chini yangu na wewe ukae chini ya pastor mwingine utapata utofauti. Kwa sababu ya uwezo niliopewa ni tofauti, lakini tumepewa kipawa the same. Mwimbaji wote ni waimbaji, lakini uwezo tofauti. Sijui kama unanielewa. Wote ni nini? Waimbaji, lakini jinsi wanavyoimba. Elewa. Wote ni waimbaji, lakini jinsi wanavyoimba ndio tofauti. Sasa jinsi unavyoimba tofauti na wengine akikufanyi ukuwe tofauti. Kipawa chako uwezo wake ndio tofauti, lakini kipawa chako na kipawa changu ni the same, lakini tumepatiwa uwezo tofauti. So method yako ya kuhubiri na yangu inaweza kuwa tofauti, but we are preaching the same message, but method tumepewa ni tofauti, lakini gift ni zile zile tu. Sasa mara nyingi watu wanatumia method because my method is unique na hakuna mwingine anatumia. Sasa anasema I'm also unique. That's a lie. Aliwapatia kuwa mitume. So we have so many apostles. Elijah akasema wote wamefanya nini? Wamekufa. Alielewa ni wagani alikuwa ameua. Hawakuwa wa Mungu. Walikuwa wa nani? Wa Baal. Alikuwa ameua wa Baal lakini hakuwa wa Mungu. Sasa akafika mahali akaanza sema ni mimi peke yangu nimebaki. Mungu akamkemea. Ambia wewe wacha zako. Niko na wengi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mzuri kwa wewe kujua hii, maana pengine kuna kipawa kiko ndani yako. Usianze kuturingia, usianze kutufuria furia, kwa sababu ukishika mic unaimba tofauti na vile sisi tunaimba, vile unafanya vitu unafanya tofauti, usituringie. Hapana, uko tuna kipawa kama sisi. Ni uwezo wako na uwezo wangu ni tofauti. Halo. Halo. Kwa hivyo tuko wengi. Okay, mwenzangu mwambie tuko wengi. So njia moja ya kujua hii kanisa pia ni fake ni wakati wanasema is the only apostle. Toka hapo. Toka hapo. Wakati kanisa itaanza kusema huyu pastor ndio mzuri peke yake Kericho mzima, huyu tu ndio pastor, au wengine sema pastor, toka hiyo kanisa. Toka hiyo kanisa. Kwa sababu Yesu hakutoa pastor, alitoa mapasta. Hallelujah. Some, maandiko yanasema ya kwamba it was he who gave some to be apostles, some to be prophets. Kuna S mwisho. Nasikia? Kuna nini mwisho? Na sana sana hii kisirani tunakuwa nao na makanisa ya prophets. Hii kisirani inakuwa hapo. Hakuna mwingine ni wewe peke yake, hakuna mwingine. Hatuko kwa Old Testament, tuko kwa New Testament. Prophets ni wengi. Hallelujah. That's why kwa hii kanisa yetu unapata niko na wachungaji wengi. Niko na maapostoli, niko na watu aina nyingi because nilijua si yuko peke yangu. Si yuko peke yangu, tuko wengi.
Unaweza ingia kanisa hakuna mtu mwingine anaruhusiwa kutumia hiyo jina. Hiyo jina inatumika mahali mtu mmoja peke yake, hakuna mtu mwingine anaruhusiwa. That's very wrong. Kwani unazaa nini wewe? Kwani unazaa nini? Sijui kama unajua. Sisi ni image na likeness ya Adam. Sijui kama unajua hivyo. Sijui kama unajua hivyo. Adam ni image na likeness ya nani? Ya Mungu. Na sisi ni ya nani? Ya Adam. Genesis chapter what? Is this chapter 5? Enda uangalie kizazi Abraham, Adam alizaaje? Hebu tuangalie hii neno. Hebu tuangalie hii tumalize kiburi na vitu vingine kwa watu.
Yeah.
Ama niache? Usifikiriane ni wewe peke yako. Tuko wengi, ndio kama sababu tuko wengi.
Ni wengi.
Hebu angalia. Hebu tusome Genesis chapter 1 verses number what? Verses number 26 inasema aje? Then God said, let us make man in our image. Who? God. Let us make man in our image, in our likeness. Hivyo ndio inasema. Haya, twende kazi. Chapter 5. Verses what? Chapter 5 ama 6?
Chapter 5 verse 1.
Verses 4. Inasema nini? After Seth was born, Adam lived 800 years and had other sons and daughters.
Mm.
Ai.
Verse 1.
Hapana. Sio hiyo. Natafuta likeness na image.
Verse 1.
Verses.
1. Chapter 5 verse 1.
This is the written account of Adam's life. Yes. When God created man, he made him in the likeness of God. When God did what?
Created
He created them male and female. When Adam had lived 130 years, he had a son in his own image. Sijui kama unaona hiyo. But verses 1 inasemaje? When God created man, he made him in the likeness of who? Of God. But verses 3, when Adam had lived 130 years, he had a son also in his own image. I said in the image of God. In his own image, in his own likeness, and in his own image. Hiyo inamaanisha nini? Kenye Mungu alimfunza Adamu, Adamu aliendelea kufunza watu. Je, utaniambia sisi sio image ya Mungu?
the verse
Hiyo inakuambia nini? Mbegu ambayo Mungu aliweka ndani ya Adamu, Adamu ndiyo hiyo tu alitoa. Kenye Mungu alianzisha ndani ya Adamu, hiyo ndiyo alitoa. Basi huduma ya Apostle Simiyu ni Mungu ameweka ndani yangu, si ndio? So nitazaa nini hata mimi? Nitazaa tu maapostles wana behave kama mimi. Ndio unapata kwamba people are ministry wise, eh? People wako na likeness zangu za ministry, wako na image yangu ya ministry. Utapata ya kwamba wale wanapenda kunyoa vipara, let's see, unapata ya kwamba ukikaa chini ya Simiyu hautapenda kunyoa kipara. Image yangu lazima ukuwe nayo. That's what it means. Hallelujah. Kama ulikuwa upendi kuvaa suti, wacha nikwambie utavaa suti. Image yangu. Because kenye Mungu aliweka ndani yangu ndio nafanya. Pia mimi kuna image yangu na likeness yangu. That's why kuna mtu vile anavaa unasema, na huyu amekaa kama Simiyu. Napata vile ninaomba, vile ninacheka, vile nafanya vitu. Kama unakuaga kierere, mimi si kierere. Likeness yangu na image yangu haina kierere. Utawacha tu kierere by force. Kwa sababu kuna image yangu ambayo, na ukiingia kwa kanisa ukose kuona image ya pastor, likeness ya pastor, toka hapo. Kenye Mungu alianzisha kwake akifanya nini? Akiendelesha.
Hatuzai vitu tofauti, tunazaa sisi. Point najaribu kusema nini? If I'm a prophet, I'm expecting to have so many prophets here. Ama inakuwaga aje? Biblia inasema ukifanya nini utapata kipawa cha nabii. Ukireceive, ukimpokea nabii utapata nini?
Wacha
Sasa kama nabii ndio mzazi, anazaa nini? Me, I'm expecting to have so many apostles kwa hii kanisa na kila mahali, kwa sababu pia nita attract apostles na pia nitazaa apostles.
nabii.
Wengi watakuja hapo wakiwa mapastors, they will end up kusema me I'm an apostle, me I'm not a pastor. Hello, hello. So ukienda kanisa ya pure pastor, lazima tukue na nini? Lazima tukue na mapastors hapo. Kwani unazaa aje? Si Mungu amemtengeneza kwa image yake na kwa sura yake, na yeye naye akaenda naye akafanya yake ile image yenye ako nayo. Kwa hivyo image na sura ya Adamu ni image ya nani na ni sura ya nani? Ni sura ya Mungu. So Adamu naye akatengeneza yake hata na yeye. So si ile ya Mungu anaendelesha. Hello. So ukipata kanisa iko na evangelist, tunapaswa kukuwa na maevangelist wengi hapo ndani. Kama mimi ni mhubiri mwimbaji, wahubiri wangu wote ni waimbaji, na wale huwa waimbi lazima wanaanza kuimba, unapata wanaanza hivi. Hakuna mhubiri wangu hata mmoja hivi. Niko na wengi walikuwa hawajui kuimba hata waimbi, lakini kufikia sasa hivi wameanza kuimba imba, because sasa hiyo ndio nimezaa. Na mimi nikisimama lazima niimbe kwanza ndio nihubiri. Sasa ni pattern gani nimezaa ndani yake? Imba ndio hubiri. Sasa unapata tu mtu anajaribu, anajaribu, si mwimbaji, lakini image yangu lazima iumbike ndani yake. Amen. Amen. Hallelujah. It was he who gave some to be what? Apostles, some to be prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers. Kenye unajua ndio utafundisha watu. Kenye hujui huwezi fundisha watu. Amen. Wazazi wa mama hapa, unajua vile unapakua chakula na vile unapika, unajua hivyo ndio msichana wako tu atafanya, ama atafanya ingine? Hakuna ingine atafanya, atafanya hivyo tu. Hakuna kitu ingine atafanya. That's why unaona mama ukijitayarisha utoke asubuhi lazima upake mavitu huku, upake mavitu huku, upake huku, upake huku. Msichana yako ukiacha hiyo vitu karibu, anajua hivyo ndio mtu akitoka lazima afanye hivyo. Hata tena afanye hivyo. Because hiyo ndio unazaa wewe. That's why tuliambiwa ukitaka kuoa msichana enda uangalie nani? Mama yake. So kama mama yake anapigaga baba yake, ndio utakwamba simama kwa bibi yako. Vijana watanunulia na hiyo siri nimwambia ni kubwa sana. Hapana kuulizia wewe. Wewe unaweza piga mtu hapa kwa kisiri tu, hata ile uliza majirani. Huyu mama anakuaga huyo mama ndio anatawala hiyo boma. Unajua hata unafanya nini? Inua mikono yako juu, mwambie Mungu asante. Asante kwa neno lako Bwana. Asante Mungu wa baraka. Asante Mungu wa amani. Asante mfalme wa ajabu. Asante Bwana wa majeshi. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Ninakutukuza, ninakuinua kwa kuwa ni Mungu. Ninakutukuza na kuinua kwa kuwa ni Bwana. Wastahili sifa, wastahili utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Iko mtu amebarikiwa? Samahani, sijastick sana kwa ujumbe, lakini nafikiri kuna vitu za nimeachilia za maana kwako, kwa sababu hii kuhusiana na elimu tunafanya pole pole sana nikulete vizuri ili uweze kujua hapana. Maana sometimes utatafuta kitu mbaya hautawahi pata. Kwa wahubiri wa uongo utatafuta mahubiri mbaya hautafanya nini? Hautapata. Utatafuta uongo.
Uongo inaweza kuwa ni mzuri, ukiangalia ni mzuri, lakini sasa kile tunatafuta sio mbaya, tunatafuta uongo, tunaikataa kwa sababu ni uongo. Hatuikatai kwa sababu anaongea mambo mabaya, tunakataa kwa sababu ni uongo. Na nataka nikulete polepole. Ukifungua simu yako dakika 5 za kwanza ukimsikiliza, unasema hapana, sifai kukusikiliza. Sitaki kuwa controlled na umati wa watu. Uone, huyu kuna umati wa watu kubwa, ni mhubiri wa sawa, tutakwenda na hiyo level. Huyu anajenga kanisa kubwa, huyu anaomba sana, huyu anafanya miujiza, Bwana Yesu asifiwe. Lazima nitakusaidia jinsi ya kupima hii knowledge, na tumeona kitu cha kwanza ni nini? Msingi imara, msingi mzuri. Ukiwa nayo zote utapima. Si Mungu akubariki sana. Mtazamaji wangu, tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Natumai ya kwamba hicho kipindi umebarikiwa. Naitwa Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe. Kumbuka unaposhare video hii unakuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Kutoka hapa kwetu tunasema umebarikiwa. Amen, amen. Shika sadaka zako, tukutane tena kesho katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwema.